Amani pamoja nanyi. Tuko katika kitabu cha Isaya mlango wa 29. Kichwa cha somo la leo kinasema mwabudu Mungu moyoni sio kinywani. Mwabudu Mungu moyoni sio kinywani. Mlango wa 29 tumesomea mistari. Kwa sasa tunasoma kitabu cha Isaya ni mistari mingi mingi. Hii milango ya 28 iliyo wiki iliyopita wa 29 mistari mingi mingi na hata wiki ijayo mlango wa 30 mistari mingi mingi, lakini Biblia hatuna tunapokimbia kwamba tunawahi kuimaliza. Tukikuta hoja nyingi tutasisitiza labda hoja 4 5, alafu nyingine kuna wakati Mungu atatupa nafasi ya kuendelea kuzijifunza hizo katika kusoma zetu, katika kujifunza kwetu sehemu nyingine. Katika mlango wa 29 tumeona kichwa ambacho kinasema mwabudu Mungu moyoni sio kinywani. Hii inatokana na mistari maarufu ya kwenye mlango wa 29 wa kitabu cha Isaya. Nimeona niweke usisitizo hapo kwa sababu hiyo mistari ambayo nakwenda kuieleza Yesu Kristo pia naye aliinukuu katika Injili. Tusome pale ule mstari wa 13 anasema hivi. Isaya 29:13. Tutarudi mstari wa kwanza lakini tuko tunaangalia sehemu ambapo zina uzito. Mistari ambayo Yesu Kristo alinukuu akaifundisha ni sehemu ambayo maana yake ni nzito. Kila sehemu kwenye Biblia ni nzito lakini ngoja tusisitize zaidi ambapo alisisitiza zaidi pia. Mstari wa 15 anasema Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Unaweza kusikia uzito wa maneno haya. Unaweza kusema uzito uko wapi? Hem, twende katika kitabu cha Mathayo. Sijaanza kuhubiri bado, niko najenga msingi wa hoja kuona nahubiri kimsingi lakini sijaanza kutiririka kama mstari kwa mstari. Niko naweka msisitizo sema ambapo neno la Mungu inaweka msisitizo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15. Mathayo 15 ukisoma mstari ule wa 7 anasema hivi. Akiwa anasema na taifa lake, watu wa wakati wake. Isaya anasema miaka 700 nyuma kabisa kabla ya Kristo. Kristo anayasema, anayanukuu maneno ya Isaya na anayatumia kuwafundisha. Yanawahusu watu waliokuwa wanamsikiliza wakati ule na watu wanaomsikiliza leo ina wewe. Mstari wa 7 anasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nitakuja kuyarejelea haya maneno baada ya kuanza mwanzo kabisa wa mlango wa 29. Nikifika pale nitayasisitiza, lakini nataka kuonyesha kwamba Agano la Kale, kitabu kama Isaya ambacho unakuta makanisani hivyo vitabu vishapotea kabisa. Makanisani kitabu cha Isaya kwao sio muhimu kulinganisha na siasa za nchi. Sio muhimu kulinganisha na katiba. Sio muhimu kulinganisha na sijui wanafundisha sijui mambo shule za watoto si vitu gani. Sio muhimu kulinganisha na nilienda nikakutana na daktari, kijana mzuri akanitibu, nikapona nani. Yaani wako kama wanamwabudu mwanadamu. Kwa hiyo tuko tunakuonyesha kwamba hata Yesu Kristo katika kufundisha kwake alikuwa na ufahamu wa mbinguni, lakini anatuonyesha kwamba kama vile Kristo anavyorejelea Isaya na sisi tuwe na tabia ya kurejelea Isaya na pale alipo kama sisi na sisi tuweke msisitizo. Kwa hiyo ulikuwa ni utangulizi huo. Huu mlango wa 29 ni mlango wa shutumu. Wa shutumu kwa nini? Unajua Mungu kauli zake ni zina mbele na nyuma. Mungu ukifanya kitu kibaya atakupa maneno ya shutuma. Ukifanya kitu vizuri Mungu atakupongeza. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho watu wanaenda ndivyo sivyo, lazima alete mistari ya shutuma. Kwa hiyo mlango wa 29 hapa ni kushutumu ili kusudi tusifanye hicho kitu. Tuanze na kwa hiyo zile hoja naweza kusema ni nyingi kwa kweli, lakini hoja tuziweke katika makundi matatu. Huwa napenda kuweka mlango katika hoja fupi fupi Ili kusudi tuondoke na ujumbe wa kufanya kazi. Sio tu unasema unasema unasema. Hoja ya kwanza naweza kusema ni hasira za Bwana dhidi ya watu wake. Mashutumu ya Mungu dhidi ya watu wake. Na vitu kama hivyo tumekuwa tunaviona kwenye kitabu cha Isaya mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Ni kama vile Mungu anavyosema habari labda za unabii, mambo yatakavyokuwa kwenye mwisho wa dunia. Ni kama Mungu anavyorudia maneno labda ya namna ya wokovu. Leo hii makanisa yamejengwa ndio, ni makubwa ndio, watu ni wengi ndio, lakini hakuna wokovu ndani yake. Kwa hiyo unakuta Mungu anarudia anarudia. Sasa linapokuja swala kama hili sasa la jinsi ya kumwabudu, Mungu anayarudia maneno kama haya. Ndiyo sababu na Kristo anayarudia. Kwa hiyo tuna hoja ya kwanza ni hasira za Bwana dhidi ya Yerusalemu, dhidi ya taifa lake, dhidi ya watu wake. Utakuta anatumia lugha ya Ariel. Tutakuja kuona Ariel ni nini ambayo ni tutaiona dakika chache zijazo. Lakini pia tutaona kwamba Mungu atatumia mataifa kuhukumu au kutesa taifa lake ambalo ndilo linakuwa kama kinzani kinzani vile linampinga pinga. Unasema jamani, naomba tusichoke kwa sababu vitu vile ambavyo vinatusumbua hata tukivihubiri mara nyingi kiasi gani tusichoke. Leo hii kama ambavyo nilikuwa nasema na narudia. Ukiangalia watu wanao wapinzani wa Mungu ni watu wa dini yake. Ni Wakristo. Mungu anasema vaeni mkajisitiri vizuri, lakini wanaoongoza kwa kuto kujisitiri ndo hao hao wa Kristo. Basi hawezi kuwa radhi nao kirahisi. Mungu anasema kuweni waaminifu. Leo hii katika watu ambao sio waaminifu ndio hao wa Kristo. Ndio wajanja wajanja ndio wanarushwa. Haya maneno nitayarudia kwa sababu na Mungu anayarudia mara nyingi mara nyingi. Unaweza kusema sasa mbona wasema na mimi ninajisema kwa sababu na mimi ni Mkristo kama hao. Ni kama Paulo anasema na mimi ni Myahudi kama hao. Lakini siko tayari kuhukumiwa sambamba na Wayahudi. Lazima na Paulo akisema na mimi siko tayari kuhukumiwa sambamba na Wakristo. By the way, Mungu anataka tuseme kweli. Na lengo la kwanza la kusema ni dhidi ya watu wake. Unaweza kusema sasa hawa ambao sio Wakristo wana nafuu. Hapana. Wako njia moja kwenda kwenye moto kwa sababu usipomwamini Yesu Kristo hata kama utakuwa unatenda matendo mazuri kiasi gani, unaweza kuwa unajitanda, unajifunika vizuri, unaonyesha matendo mabaya nini, lakini kama hujawahi kumwamini Yesu Kristo, Biblia inasema uko kwenye njia ya hukumu. Vile vile. Kwa hiyo ukiniuliza sasa niwe kwenye upande gani? Kwanza natamani niwe Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo na anayefuata njia zake na sheria zake na kanuni zake. Hilo ndio kundi la kwanza bora. Kundi la pili ni lipi? Kundi la pili ni bora niwe Mkristo asiyefuata njia za Kristo lakini aliyemwamini Yesu Kristo ambaye yuko kwenye njia ya wokovu. Lakini ni kama mtoto mtukutu. Siku mtoto mtukutu siku yani hafati njia za wazazi wake. Siku anagawa urithi na yeye atamgawia urithi. Lakini wakati yuko hai hakuwa vizuri sana, lakini angalau ana haki ya mwana. Sasa kundi la tatu ningetamani basi hiyo siitamani ni linafuata kundi la watu ambao hawajamwamini Yesu Kristo lakini angalau wanaishi kama sheria za Mungu lakini hawaamini huyo Mungu. Angalau lakini ni kundi la nyuma nyuma zaidi. Sasa huko naomba nisiende. Kwa hiyo Mungu anatumia mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka sasa tumeona kwamba Mungu ana hasira dhidi ya taifa lake, dhidi ya watu wake, anatumia neno Ariel. Mstari wa 7 na kuendelea mpaka mstari ule wa 7 na 8 tu, mistari michache. Anatumia mataifa mengine kupambana na taifa lake lililomuudhi. Kwa mfano Mungu aliwaleta Warumi wakati Kristo yupo duniani, alikuta Warumi wanaitawala Israel. Wala hakuja kuwazuia wale Warumi. Kwa sababu hata mkuu wa dini alikuwa Pilato Mrumi. Walikuwa chini ya ukoloni. Kwa sababu alafu walikuwa wabaya kuliko hata yule Mrumi. Lakini wakatokea watu kama kina Paulo wale waamini, kina Petro, kina mitume wale wote walikuwa Wayahudi. Hoja ya tatu tunaona ndio ile sasa ya Mungu kuchukizwa na watu wake wanao maabudu kwa vinywa vinywa tu. Kitu ambacho sasa hivi ndio kimejaa kwenye makanisa. Naomba mniangalie na mlielewe. Ukristo wa leo, imani za leo, hata dini zozote za leo zimejawa na Ukristo wa nje tu, wa maonyesho, wa midomoni, wa mavazi na vitu vya nje vitupu. Ndani ya moyo kabisa hakuna. Wakristo ndio watu wa imani kimsingi.
Ndio waliojawa na ugomvi wa mipaka kwa mfano. Unakuta mtu ni mshika dini ni nini, jamani Mungu awabariki, Mungu mpendo haujambo, maneno kama haya. Lakini linapokuja swala la mipaka ndiyo mchungu mwizi. Anaiba kwa wajuu, anaiba kwa wanyuma, anaiba kwa mbele. Na unakuta hata kama na viwanja vitatu, kila sehemu ni mgomvi wa viwanja. Ni Mkristo. Hata kama sio Mkristo ni muumini yoyote ile anasema na Mungu. Mungu anayeabudiwa kwa namna hiyo, Biblia inasema Mungu hapendezwi. Na anachukizwa sana sana. Nani mwenye kuelewa maneno? Na kipengele hicho kilikuwa ni kipengele cha tatu. Kinabeba ujumbe wa leo. Kipengele cha mwisho kuanzia mstari ule wa 15 na kwenda mpaka mwisho. Ni habari mchanganyiko, ni anaonyesha jinsi Mungu atakavyo wa baadaye wokovu utakapokuja baadaye. Wakati Kristo anatawala anasema viziwi waliokuwa hawasikii wataanza kusikia. Usiona leo hii Wakristo hawaielewi Biblia. Hawataki kusikia sauti ya Mungu. Hawataki kusikia neno la Mungu. Lakini Biblia inasema tutakapokuwa tumeokolewa tukakombolewa katika utawala wa Kristo miaka 1000 ndio inaongelewa japo sio wazi wazi. Lakini kwa mtu anayejua mtiririko wa masuala ya mambo ya Mungu na kalenda ya Mungu, anajua kwamba kipengele cha mwisho cha mlango wa leo kinaongelea utawala wa Yesu Kristo unaounganisha na utawala wa nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Kipindi hicho anasema watu wote watakuwa wamejawa na kumjua Mungu kwa sababu tayari watakuwa wamekombolewa na miili inayoharibika. Unajua kinachokuhamisha ni hii miili. Anasema moyoni kutaka nataka lakini kutenda kilicho sahihi sitendi. Ndio sababu Mungu anataka tuufishe mwili kila siku. Miili yetu tuifishe, tufishe matamanio yake, tufishe vitu vyake. Kesho ule mwili unaufisha leo, kesho unafufuka. Kazi yake ni kukaa unapambana nao kila siku. Jamani naomba nisubiri na lazimikaga kwenda nje kidogo ya somo kwa sababu wa Kristo ile misingi yetu ya imani unakuta hatuna. Kwa hiyo unalazimika kama kufundisha somo ambalo halihusiki moja kwa moja ili kusudi ili la leo lieleweke. Tumeelewa. Inawezekana wewe uko mbele yangu unanielewa lakini wakati mwingine tuna watu wanajifunza mafunzo wakiwa mbali. Na wengine wanakuambia Mungu akubariki, nimependa ili somo limenifundisha. Unakaa wapi? Niko Dar es Salaam. Njoo basi ukajifunze au kufanya na kazi ya Mungu. Ah, hawezi akatokeza. I don't care. Not care wala hainihusu. Kwa hiyo sasa twende katika sasa katika zile hoja za moja baada ya nyingine. Ile hoja inayobeba ujumbe niliyosema watu wanaomsikia Mungu, wanaomwabudu Mungu kwa midomo. Hiyo kwa kweli nikiri ni somo kubwa. Hata kama ningekuwa ni somo la kuhubiri labda Jumapili mara tatu mara nne mfululizo, mwezi mzima labda. Lakini tutaipitia kulingana na andiko lililoko leo. Hoja kwanza nasema wakati umefika hukumu kuanza. Mungu ataleta hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Msome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita. Anasema hivi, sikia. Uone kwamba Mungu anaongea na taifa lake, anaongea na watu wake, anaongea na kanisa lake kwa lugha nyingine, lakini huoni kwamba anawasemea maneno mazuri mazuri kama yale wanayohubiriana makanisani. Hapana, anawapa ole. Neno la kwanza mnaelewa na nini ni ole. Hebu niulize, Mungu anaongea na Wayahudi wake wale wakati wake. Kwenye agano anaanza na ole. Mungu anapenda watu wa leo kuliko alivyokuwa anapenda taifa lake la Waisraeli. Hapana. Lakini wakimuuza anawapa ole. Ni kama unaweza kumwambia mwanao ole. Mstari wa kwanza anasema ole wa Arieli, Arieli mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Manake hapo ni Yerusalemu. Mji wa Daudi kwa Yerusalemu ndo Sayuni. Anasema ongezeni mwaka baada ya mwaka. Hapa kaongeza akasema neno sikukuu na zirudi wakati wake. Ukisoma kwenye King James hajasema kwamba ni sikukuu. Anasema toeni dhabihu zenu na sadaka zenu. Yaani anasema endelea kutenda mnavyotaka, mkiniabudu kama mnavyotaka, mlete na dhabihu nyingi na nini, lakini anataka kuambia kwamba sipendezwi nazo kimsingi. Ndicho nataka kuambia. Anasema dhabihu, endelea kutoa dhabihu zenu, lakini kwa Kiswahili ameandika sikukuu za nini, ni tafsiri mbaya. Mstari wa pili anasema ndipo nitamudhi, kumudhi ndo kutesa, lugha ya Biblia natumia. Nitamudhi Ariel. Hiyo ndo Yerusalemu.
Mji aliokaa Daudi. Kutakuwapo maombolezo na kilio. Haya ni maneno ya sifa sana. Sasa kama yameandikwa hapa tusiyahubiri eti kwa vile sio maneno mazuri. Hapana. Anasema kutakuwako maombolezo na kilio. Baada ya Yesu Kristo kuondoka, haya mambo yaliwapata kwa hatua ya kwanza. Ule mji ulivunjwa, wakapigwa, wakaondoka kutoka lile taifa, wakaenda mpaka misho, anasema nitawapeleka mpaka nyuma ya Babeli. Walienda wakawa watumwa na wakimbizi Ulaya kwa muda wa miaka 1800. Miaka 1800 ni miaka mingi sana. Hii ni kama nusu ya historia ya dunia au robo. Siku kuu anasema kutakuwepo na maombolezo na kilio. Watu hawa walikataa kusikiliza haya maneno ya maonyo ya Kristo, ya Mungu wakati ule, yakawakuta Wakristo, na sisi ndipo tutakapokwenda kama hatuko tayari kusikia. Mungu alitoa maonyo, hawakutaka kusikia, wakapelekwa mpaka utumwani muda mrefu, tena sio mara moja moja. Yakawakuta. Dawa yake ni kwamba Mungu ana mambo alikuwa anayatenda ndio makanisa yanatenda. Wanamwabudu Mungu nje, ndani hawajamwabudu, hayumo. Kwa hiyo Mungu akitoa tahadhari ole, lazima tuzibebe, tuzifanyie kazi. Anasema naye atakuwa kwangu kama Arieli. Anasema tu ni kama mji uliopotea, ni kama mji, atakuwa kama Arieli. Mstari wa 3 anasema nami nitapiga kituo juu yake, juu yako pande zote, nitakuhusuru kwa ngome. Kuhusuru ni kama kushambulia na kuangusha na kupiga na kuangamiza, kuhusuru. Nami nitajenga maboma ya kuzunguka. Hii ni lugha ya Kibiblia. Unaposema maboma yanayozunguka ni kama majeshi yanakuja yanazingira eneo. Haya maneno ni mapigo. Unasema sasa ni mazuri, sio mazuri. Lakini Yesu aliwaambia watu, walimwambia kwenye Luka 13 akasema habari za watu ambao Pilato amechanganya dhabihu zao na damu yao. Akasema na ninyi msipotubu, msipogeuka, kama ilivyowapata hao wengine ninyi itawapateni. Ndicho alichowaambia Yesu. Hakuwa anakopesha kirahisi rahisi. Aliwaambia ukweli. Na kweli wengi ikawakuta. Kwa lugha nyingine haya mambo Mungu anayasema kwamba wataleta maboma yazungu. Na sisi hizi nyuklia unazoziona zinarukaruka kwenye dunia tunazoziona siku fulani zitaachiliwa kwa sababu wanadamu wameendelea kujichafua na nuru ya Wakristo imezimika. Imezimika. Hayo maneno ya Mungu. Sina mengine ya kusema. Na nikisema mengine nitakuwa nadanganya. Kwa ulimwengu sasa hivi utamsifia mwanadamu kwa lipi? Leo hii kuna Ibrahimu yupi mwenye imani ambaye unaweza kusema ngoja nihubiri nikitoa sifa za mtu kama Ibrahimu? Leo hii kuna Sodoma na Gomora. Ule mji ambao Yesu Kristo anasema kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora zilioangamizwa kwa moto na kiberiti, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja mwana wa Adamu. Maneno gani kukiwepo na kina Daniel? Nitahubiri masomo yanayofanana na kina Daniel. Hawapo. Kina Yusufu hawapo. Hata kina Daudi. Musa yuko wapi? Mpaka tutakapowapata kina Musa, kina Daniel, kina nani hawa, akina Samueli, watu wa imani, watu wanaochunguza maandiko ya Mungu na kuyafanya kazi na kufanya nini, ndipo tunaweza tukatulia tukaanza kusema ole kama ambazo zimeandikwa. Lakini kwa taifa la Wakristo wa leo, ulimwengu wa leo wa Kristo usio tofautiana na hawa Ariel, lazima tusome maneno haya na tuyaweke katika uhalisia wa maisha yetu. Tuko wote? Jamani, ngoja tuweke kumbukumbu kwamba tulisema kwa ajili ya Mungu. Acheni tunene kwa wakati. Kila jambo na wakati. Yesu aliwaambia Wayahudi kwenye kitabu cha Yohana akasema Yohana Mbatizaji alikuwa kama taa inayong'aa katikati yenu na kwa kitambo mlifurahia nuru yake. Lakini haikuwasaidia chochote. Ngoja kwa kitambo hiki tunachosema tuseme maneno ya Mungu. Yamkini hii nuru inaweza siwepo kwa wakati. Nakwambia hii ni nuru ya dunia. Hii ni watu wanaosikia maneno ya Mungu. Je, ni ya kwangu? Hapana, ya Kristo. Ningekuwa nasema maneno ya nuru yangu, ningesema habari nyingine. Ningewaambia ni utaalamu wa kisayansi nilio nao. Lakini sitausema. Sina faida nao. Amen. Naomba nisini. Kwa hiyo hoja kwanza nasema wakati umefika wa hukumu kuanza kwenye nyumba ya Bwana. Mstari wa kwanza anaendelea mstari wa tulikuwa tunaendelea mstari twende mstari wa 8 anasema hivi.
Nitajenga watatu anasema nitajenga maboma. Hiyo ndio hukumu hiyo kwa nyumba ya Mungu. Taifa ambalo Mungu alikuwa amelitengeneza alilinde ndio analiletea maboma na majeshi yalizunguke na kulizingira na kulihusuru. Kwa sababu nimemgeuka. Kwa sababu analiambia ole. Haya wewe niulize kama ungekuwa na wewe uko hapa unahubiri kwenye nafasi ambayo unahubiri. Mungu anatumia maneno ya ole. Wewe ungesema ungeacha kutumia neno ole? Hapana. Kwa umeenda kinyume na maelekezo basi. Mstari wa 4 anasema nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi. Maana yake huyu mtu amegandamizwa, amepigika. Na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, hiyo ni hali mbaya hiyo. Na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Huyo ni mtu amepigwa. Lakini wingi wa adui zako utakuwa kama mavumbi membamba, na wingi wao watishao utakuwa kama makapi yapitayo. Maana yake ni mavumbi, ni wingi wa vitu, ni kama mchanga ukipeperushwa. Huwezi kuhesabu zile punje zake. Anataka ndio lugha anayotumia au pumba za mchele. Nishawahi kwenda maeneo kama Ifakara, unakuta kuna marundo makubwa makubwa. Ikitokea upepo garusha vile. Ni kama nzige, ni makundi makubwa ya vitu vingi havihesabiki. Anasema ndivyo adui zako watakapokuwa. Maneno ya Mungu. Nielewe. Leo hii Mungu akiachia hizi nyuklia zikaanza kuruka hewani, angani. Jamani ni nyingi mno. Zinaweza kutoka kwenye taifa moja tu, kwa mfano taifa kama la Korea Kaskazini peke yake au China au Marekani. Ni nyingi, zina uwezo wa kuruka zikaijaza anga na kuleta maangamizi makubwa. Nani anahisi kwamba wanatengeneza silaha ambazo hawawezi wakatumia kwa vyovyote vile? Itakuwa ni akili punguani. Na asiyeweza kufikiria hicho kitu atakuwa kidogo hana ufahamu wa kiroho. Tuendelee mbele. Mstari wa 5 anasema lakini wingi wa mstari wa 6 anasema naye atajiriwa na Bwana wa majeshi kwa ngurumo. Mungu naye anaingia sasa kati. Ameshaleta maadui na yeye anaingia kuleta mapigo yake kama yeye. Hicho ni kitu hatari sasa. Ngurumo ya majeshi ya ngurumo na tetemeko la nchi. Yaani badala ya majirani majeshi yanayowazingira ndani ya mapigo yale analeta na tetemeko. Tetemeko lenyewe peke yake linatisha. Na tetemeko la nchi na sauti kuu na chamchera yale maupepo. Wakati mwingine hii ni lugha ya nani? Ya Mungu anakuwa anaongelea vitu kama nuclear hizo. Upepo uangushao, ungoao na chamchera na tufani na mwali wa moto uteketezao. Nani anaona maneno? Anasema na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli okay, labda tuishie hiyo hoja kuonyesha kwamba hem tuende katika kitabu cha wakati mwingine hoja zangu nazikatiza katikati kwa sababu uwezo ukitulia ukamaliza moja baada nyingine utakuwa huwezi kumaliza kitabu cha Isaya. Lazima tuziguse, zitakazobaki hazikukamilika tutazikamilisha huko mbele, lakini na wazo kuhubiri kitabu cha hakina ujumbe wa kuondoka nao. Wakati mwingine mimi nahisi tunaondoka na jumbe nyingi kiasi kwamba zinatulemea kushindwa hata kuzibeba. Sasa tukimaliza zaidi kabisa ndio itakuwa kama zigo kubwa lisilobebeka moja kwa moja. Bora tuondoke na hizo chache lakini tufanyie kazi. Amina. Katika kitabu cha Petro mlango ule wa kwanza, Petro wa kwanza samahani sio Petro mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 17, nitaenda haraka tu. Anasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na kianza kwetu sisi mwisho wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Nani amesikia maneno? Huyu mstari maarufu sana anasema hukumu Mungu amefika wakati sasa alete hukumu. Na anasema ukianza unaanzia kwenye nyumba yake mwenyewe. Mistari kama hii na kuhakikishia hakuna kanisa ambalo linataka kuisikia. Wanajua kwanza hawajui kama lipo. Ikitokea kama nishasoma hana ujumbe na roho wa Mungu haweza kumruhusu, yani hana huo ujumbe hautoki mpaka upate roho wa Mungu. Akwambie kwamba hili linafaa lisemwe na akakuunganishie dots. Mungu anasema hukumu itakapoileta ataianzisha ndani ya nyumba yake. Sehemu nyingine anasema anzeni na patakatifu pangu. Nicho anasema kwenye kitabu cha Ezekiel anasema nendeni mkapige kwanza mkianza na kwenye madhabahu yangu. Sitaki kwenda kusafisha kwa jirani kabla sijasafisha nyumbani kwangu. Sitaki kwanza kushutumu watoto wa jirani, mtoto wa jirani ni huyu, hana heshima, hana nini, wakati wa kwako ndio wabaya. Anza na wa kwako alafu nenda kwa wengine.
Mungu anaanza na wanae, watu waliomwamini kwenye kanisa lake, kwenye madhabahu yake, nyumbani kwake na kule duniani kwake, lakini ni kama watoto wa kambo. Ndio sababu Yesu Kristo anasema ninao kondoo wangu lakini ninao wengine ambao wako nje inabidi niwalete kwenye zizi. Ni mpaka Mungu anashughulika na watu wa nje wakiwa wamewaleta kwenye utukufu wake. Sasa huku kwenye utukufu kishachafuka anaanza na hapo. Sina muda wa kwenda huko, ningeweza kusoma sehemu nyingi nyingi sana. Twende sasa katika hoja ya pili. Twende kwenye hoja ya pili. Kwa mfano nilisema, msikilizeni mifano ambayo huwa napenda kutumia kwa sababu iko wazi wazi. Mwaka 1939-45, miaka hiyo sita, kulitokea vita kubwa ya dunia ya pili kubwa. Wanasema iliua watu kati ya milioni 60 mpaka 80. Kundi kubwa kabisa lililopigwa kuliko yote ni nani analijua? Wayahudi sio? Watu waliokuwa na taifa la Mungu. Je, ni kwa sababu wale Wayahudi walikuwa wametenda dhambi kuliko watu hapana, ni kwa sababu Mungu alikuwa analeta hukumu, utakaso, usafishaji anaanzia nyumbani mwake. Leo hii hana shida sana Wayahudi. Mara nyingi anaposema na Wayahudi anakuwa anaongea dhidi sio kutakasa, ni kisasi chake kwa sababu ya kukataa. Leo hii akitaka kutakasa hataenda kwa Wayahudi, ataenda kwenye nyumbani kwake, kanisani kwake. Kwenye madhabahu yake. Ni kama vile mtu ukiamua ukipiga sana utapiga mtoto wa adui kuliko wa kwako. Hiyo ni kisasi. Lakini kama ni kutakasa ni kusafisha, utamchapa mwanao kwanza. Lakini kama ni kisasi utashughulika na wa nje. So huwezi kuwa na kisasi na wanao. Mungu hana kisasi na watu wake, lakini anawaletea mapigo. Ndio sababu anatumia neno ole. Sasa twende katika hoja, nilikuwa natoa mfano kama kwenye vita kundi lilokuwa linaonekana ni lake kwa kiasi fulani, japo alishaachana nalo kwenye agano jipya kimsingi. Alienda alipiga zaidi kama kisasi, lakini bado unaweza kusema alitumia kama taifa lake bado. Hoja ya pili inasema hivi: baada ya taifa lake ataigeukia dunia. Wewe niwaambieni wiki hii tutaanza kitabu cha Ufunuo. Tutaanza mlango wa kwanza tarehe 22 nadhani itakuwa. Tutaanza kitabu cha Ufunuo. Utakapokuwa tunatirika na kile kitabu, utaona kwamba kutakuwa na mapigo kwenye uso wa dunia kwenye siku za mwisho. Aliyoelezwa kwenye kile kitabu. Na wengine kwa watu wenye macho ya roho unayaona. Tuko katika historia ya dunia ambayo hakuwahi kuwepo kabla. Wezi walikuwepo zamani, majambazi yalikuwepo zamani, lakini vitu vilivyopo kwenye uso wa dunia sasa havifanani na karne yoyote iliyowahi kupita. Karne ya 15 ilikuwa inafanana na karne ya 12. Tofauti yao ilikuwa ndogo, lakini hii nyakati tunazoishi zinajifanana, maarifa yake yanajifanana, kiwango chake, ushoga wake unajifanana, kila kitu chake kinajifanana. Sana sana vinafanana pia na nyakati za maangamizi na hukumu ya Mungu. Tunapokuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo tutaona kwamba kuna kitu kinaitwa dhiki, na nishaikuwa naigusa. Dhiki kuu inayotangulia kitu kinaitwa mwanzo wa utungu, hiyo kwenye mlango wa 6. Anaanza kwanza anapambana na kimsingi ile dhiki itawalenga watu wa taifa lake. Itawalenga wa Kristo kimsingi. Hasa wale waamini Yesu Kristo. Japo itaanza ikiwa inatafuta tafuta wengi tu, itapiga dunia na nini na nini, lakini ikifika kwenye dhiki kubwa kabisa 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 itakuwa inawatafuta watu wake. Watalalamika watu. Alafu baada ya hapo atakuja na kuzikatiza siku zake, siku zile za dhiki. Anasema asingekatiza zile siku kusingekuwa na nafsi, mwili utakaookoka. Hapo angalia wokovu wa rohoni, ni kuokoka tu dhidi ya mapigo yale na njaa na vita na magonjwa na nini na kusakwa sakwa na kusakanywa sakanywa. Baada ya hapo sasa baada ya kuchukua walio wake ambayo inapatikana kwenye mlango wa 7 kitabu cha Ufunuo, ataanza sasa kuleta mapigo dhidi ya ile dunia yote sasa. Ndiyo taswira hii tunayoona. Hoja ya pili, baada ya kumalizana na taifa lake ambayo ndio hiyo kama dhiki, atapambana na mataifa yaliyokuwa yanapambana na taifa yake, aliyokuwa na wahukumu. Unaweza kusema ina hali ni nini zaidi? Mfano wake ni kama Mungu ambavyo taifa lake lipomuudhi alileta taifa linaitwa taifa lake la Yuda lipomuudhi, kwa sababu kwenye kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Yeremia, Aliwaletea mapigo kutoka kwa mtu anaitwa Nebukadnezar, taifa baya. Walivyotengeneza naye akageuka akampiga Nebukadnezar mpaka akampiga na uzimu na ukichaa. Anatumia ndio taswira iliyoko hapa. Ni ngumu kidogo kuipata hii hoja, lakini tukitulia tutaielewa. Kwa hiyo hoja ya pili inasema baada ya taifa lake ataigeukia dunia. Tusome mstari ule wa Isaya 29, tusome mstari wa 7. Anasema hivi, mstari wa 7 na wa 8 anasema na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli, mataifa yale. Maana hapo sasa ni taifa lake, watu walikuwa amewaleta wapiganao. Tulioona kwenye mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema wingi wa mataifa hayo sasa wapiganao na Arieli, wote wapiganao naye na ngome. Ngome ni lugha ya kijeshi hiyo. Nao wamuudhio, wamtesao, anaendelea. Watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Ndio Arieli. Nani amesikia maneno? Anasema hawa watu nilikuwa nimeshawatumia kumtesa, kumruzi, lakini wasijidanganye wakadhani kwamba ndo wako salama, itakuwa ni kama watu wanaoota. Unaota umepigana. Ni kama mtu ulale wote umekuwa rais. Ukiamka asubuhi unajikuta ni kapuku vile vile. Anasema ni kama unalala unaota unakula pilau, msosi mzuri na nini, alafu unaamka unajikuta una njaa. Unaota unakunywa labda soda safi na nini uonye. Unaamka unajikuta kumbe ni kiu tu nilikuwa nakuotesha. Ndicho anasema kwamba hawa watu watadhani kwamba wako wanaipiga, kumbe wako ni kama wanaota, ni kipindi tu kifupi, baadaye nao watakuwa wanaingia katika pigo. Sina muda wa kwenda kwenye hiyo hoja kwa sababu hasa ni mataifa ya nje na nini, sio mataifa ya nje kwa maana nje ya mlengo au makusudi ya Mungu. Mungu anaongea na madhabahu yake na watu wake ili kusudi wamgeukie na watu wa dunia waje waungane nao. Kwa ajili ya muda nilikuwa nataka kurejelea kitabu cha Zakaria mlango wa 11. Lakini ngoja tuende pale kwenye Zakaria nisome tu kidogo 11 16 11 18, halafu nitatoka hapo nitaenda kwenye hoja inayofuata kwa sababu wakati mwingine hizi hoja ukizipanga sana mtu mwingine anaweza kapotea. Kwa hiyo lazima tusitize nyingine tuweke pembeni. Lakini ngoja niguse mstari mmoja. Zakaria 11:16 anasema hivi. Zakaria 11:16 anasema hivi. Kwa maana tazama mimi nitainua katika nchi hii mchungaji ambaye hata waangalia waliopotea wala hata watafuta waliotawanyika wala hata mganga aliyevunjika wala hata mlisha aliye mzima, bali atakula nyama ya wanono na kuzirarua larua kwato zao. Ole wake mchungaji asiyefaa aliachaye kundi, upanga utakuwa juu ya mkono wake na juu ya jicho lake la 14. Taswira yake ni nini? Hii ni taswira ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakuwa anaitawala dunia. Ndiye atakayegeuka dunia na kuitesa vile. Anawaletea mchungaji mbaya. Kwa sababu amemkataa mchungaji mwema. Unasema sasa mbona kama sipati uhusiano? Uhusiano ni kwamba Mungu amemalizana na taifa lake. Anaanza sasa yale mataifa yaliyokuwa yamekusanyika chini ya uongozi wa mpinga Kristo. Hawaamini Mungu. Anasema ni yule kiongozi wao ndo anawageuka wenyewe. Anakula nyama zao. Ni lugha ya picha. Hoja ya tatu. Mungu ashutumu taifa lake lisilomwabudu kwa yakini. Kwa yakini yani ni kama wanafiki. Ngoja niwaambieni. Maisha ya unafiki hasa kwenye Ukristo ni maisha mabaya sana. Tujitahidi kwa kadri inavyowezekana, wewe unayenisikia na wewe uliyeko mbali. Na mimi mwenyewe nayekwambia, tujitahidi kuishi maisha ya uhalisi. Unafiki. Unafiki ni nini? Ni unafiki ni kule nje unaonekana hivi, ndani uko tofauti. Nia inaonekana hii, kumbe nia ulionayo ni ndani. Leo hii makanisani ukiangalia utafikiri wamekusanyika kwenda kumwabudu Mungu na nini, kumbe nia ni pesa kwa mfano. Ndio sababu wanaabudu katika kinywa lakini katika moyo huwezi kusema okay, nisiende huko zaidi. Twende mstari wa 9 mpaka 14 anasema. Twende katika tuko tunaangalia Mungu anapo shutumu watu wake wanaoabudu kwa vinywa tu. Ndio hoja ya tatu na ndio inabeba ujumbe mkuu.
Japo na hoja nyingine zote tutaziona ni ujumbe mkuu vile vile. Mstari wa 10 wa 9 anasema ngojeni mkastaajabu. Fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Hivi vitu pia inatokana na hali ya kujawa na anasa. Dunia imejawa na anasa. Wamelewa wala si kwa mvinyo. Wamewaya waya wala si kwa sababu ya kileo. Wewe nifafanue mstari. Hivi hujawahi kuona watu leo hii hasa kwenye maisha ya watu wanao ishi maisha kina anasa anasa? Ukimwangalia mienendo yake, maneno yake, fikra zake, vipaumbele vyake, ukichunguza unakuta ni kama mlevi. Ile ukienda ukapima unakuta hajanywa pombe isipokuwa amelewa kwa sababu kweli ya Mungu, mashauri ya Mungu yameondoka. Anabaki amelewa, ndicho Mungu anasema wamelewa, lakini ukichunguza hawajanywa na pombe hawa. Wamelewa. Hawa mlevi nini? Mtu ambaye haamui sawa sawa. Ni mtu asiyefikiri sawa sawa. Ni mtu anayenena ovyo. Leo hii watu wanavyonena kwenye mitandao sio kama walevi, hem tukubaliana jamani. Tuseme ukweli, tuhubiri pamoja. Mungu anasema wamelewa lakini sio kwa pombe, sio kwa mvinyo. Je, ndio kusema kwamba anapendezwa na watu waleo kwa mvinyo? Hapana. Mungu anasema tuweni soba bila kuwa na kilevi, bila kuwa sio kilevi tu cha kinywaji, vile vile tumelewa anasa na sifa na ujinga mwingine. Mstari wa 11 anasema, mstari wa 10 anasema kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi. Huyo ni kama mlevi. Amefumba macho yenu yaani manabii, amefunika vinywa vyenu yaani waonaji. Mungu anasema macho yao ya kiroho yamefumbwa. Wahubiri wao, leo hebu niambieni wahubiri wa leo. Wanachokihubiri. Ukienda ukapima hoja zake, ukienda kuzilinganisha labda na labda wale wanaitwa motivation speaker au MC. Leo hii ukitafuta, ulishawahi kwenda kwenye harusi za Kristo kwa mfano? MC unakuta anaongoza, njoni hapa mbele, fanyeni hiki, nini. Ukiangalia mienendo yake na usema hana tofauti na mchungaji wa kirokole, wa kikanisani. Wanafanana mavazi na mbwembwe na sifa na kila kitu. Ndicho Mungu anachosema pale. Anasema wamefumbwa, manabii wao hawana maono. Wahubiri wao, mtu akisoma Biblia haelewi. Ndio sababu ukaambia watu kuna kitabu kinaitwa Isaya kina milango 66 hawaoni ujumbe. Kwa sababu wamefumbwa unabii wao. Unabii kwa jina jingine ni neno la Mungu, maneno ya nabii. Na ni mwenye kusikia maneno. Anasema na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa wakisema tafadhali ukisome hiki, akisema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha chuo akapewa mtu asiye na maarifa akaambiwa akisome hichi tafadhali, akasema sina maarifa mimi. Anawaambia hivi, chuo akinasema ni neno la Mungu. Anasema maneno haya nakwambia yaandike katika chuo, maana yake yaandike katika Biblia. Lugha nyingine ni kama Biblia au msahafu au neno kama hilo. Anasema neno langu, unabii wangu, maelezo yangu ndivyo ilivyo leo hii tunayoishi. Leo hii Kristo tunaoishi leo, nyakati tunazoishi leo. Ukimpa hicho chuo umpe mtu aliyesoma. Zamani sio watu wengi walikuwa wamesoma. Ilikuwa anaenda mtu mmoja mmoja tu na wasomea wote. Leo hii kila mtu anaweza kusoma Biblia na ndio ajabu unashindwa kuelewa. Kila mtu anaweza kusoma Biblia asilimia kubwa labda hasa vijana, watu wa rika ndogo ndogo. Lakini hawalijui neno wakati wanaweza kulisoma. Anasema sasa itakuwa ni sawa na mtu ambaye amepewa chuo awasomee watu akwambie jamani mimi siwezi nikaelewa pamoja kwamba nimesoma. Wanasema sasa ngoja tumwache huyo aliyesoma tumpe asiyesoma tuone kwamba labda ana mafunuo ya Mungu. Naye anamwambia sikiwezi. Maana kuna baki ni mafumbo. Watu wanabaki hawana usikivu, hawana mashauri ya Mungu kwenye mioyo yao. Ndio Makristo wa leo. Na nasikia maneno haya. Na nasikia maneno haya. Jamani tuyasikie haya. Hata kama tuko wachache kiasi gani, tuyaelewe haya. Ninyi nyakati tunazoishi. Hebu niulize, ukienda kwenye makanisa ya watu leo, utakuta hoja ya vitu kama pesa na sadaka iko kwenye kima cha juu kabisa cha namba moja. Hem tuulize, kwenye miaka aliyohubiri Yesu Kristo, unadhani kuna siku alikuwa anawaambia jamani toeni hiyo sadaka? Paulo je? Petro je? Unajiuliza sasa wanamfuata Kristo yupi kama sio kunyima mafunuo ya Mungu? Biblia inasema pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Tukimwamini Mungu tukamtumikia kwa uaminifu. Sio kusema kwamba nimekuwa mwaminifu kikamilifu, lakini tukatafuta kweli yake, hivyo vyote tunavyovitafuta Biblia inasema atatupatia.
Hata kabla usivifanye vya kwanza ukaweka vya Mungu nyuma. Hoja anaendelea anasema mstari wa 13 anasema Bwana akasema kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Ndio nilikuwa nasema ndio hoja ya leo kubwa. Hii kwa sababu Yesu Kristo pia naye ali irejelea akaitumia sana kuihubiria kwenye Injili ya Mathayo kama tulipofungulia mlango wa 15. Bali mioyo yao wamefarakana nami na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu katikati ya hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Haya maneno pia Paulo anarejelea kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza. Anasema itafika sehemu fulani hata wale watu ni ndio wachungaji wao waliosomeshwa, waliopewa ufunuo wa mambo, akili zao nitafika sehemu nizikatae. Haina tofauti na sehemu ambapo anasema hapo juu kwamba mtu anapewa chuo awasomee wengine anasema sikiwezi. Sema na akili zao itafika sehemu nizikatae. Leo hii. Leo hii. Leo hii. Wewe niseme kitu kimoja ambacho watu sihubiri hivi kwa sababu nina shida yoyote na mwanadamu. Sio kwamba sasa labda kuna kitu nimekosa, hapana. Ninachokihitaji Mungu amenipa. Silali njaa sifanye nini? Kwa hiyo sihubiri hivi kwa sababu nahubiri niliyoyasoma, niliyotuma. Sio sababu nyingine. Sio kwa sababu labda nienda kwao wakanipa nikanyima cheo, sikitafuti, natafuta cheo kwa Kristo peke yake. That's it. Ndio anasema wanafundisha mambo yaliyokuwa ni maagizo ya wanadamu. Leo hii nenda katika makanisa utakuta msitizo mkubwa kwa kwenye nini? Anakuambia ni lesson, ni vitabu sijui vya Ellen White. Utasikia ni misali ya waumini, ni vitabu kitabu cha ndoto cha makase. Yaani ndio hivyo. Ndio anasema hivi, anasema na kichwa chao walicho nacho ni maagizo ya wanadamu. Tuko kwenye kipindi ambacho kichwa cha Mungu, imani ya Mungu, mahubiri yanayosoma Mungu ni maagizo ya wanadamu, sio ya maagizo ya Mungu, sio Biblia. Ndio sababu Biblia imekuwa giza kwa Wakristo. Mkristo anaweza kama ameshasoma vitabu vya manabii wote wa Kitanzania hapa, vyote. Vingine vya vya sadaka, vingine si vya uongo vya nini, lakini muulize ulishawahi kusoma kitabu kinaitwa Yoshua? Anakuambia sikijui hata kiko wapi. Ni maagizo ya wanadamu. Wewe Mkristo unanisikia, kama kweli hujadanganyika au ulipotea kwa vyote vile, anza kwanza msikilize Mungu. Kabla hujaanza kukimbizana na kununua vitabu vya manabii wa uongo mbwa mwitu wale, chukua neno la Mungu ambalo limetolewa bure. Kwenye mtandao liko bure, kwenye simu liko bure, application zake ziko bure. Na ukienda kukinunua si chini ya shilingi 15,000 20 Biblia, isome irudie irudie, isome irudie irudie. Tumaliza neno la Mungu. Hoja nisogee na hoja ya mwisho. Maagizo ya wanadamu. Wakristo wanafundishana maagizo ya wanadamu. Vitabu vya wanadamu. Leo hii nenda katika makanisa ya Jumamosi. Vitabu vinavyoitwa vya Ellen White na Malesoni sijui na majitu gani na mengine, yana majina mengine ni sina hamu hata kwetu. Ni vina misisitizo mikubwa kuliko kitabu labda alichoandika Paulo na kuhakikisha. Kabisa tena wengine wanakuambia vitabu vya Paulo sitaki kuvisikia. Lakini wanataka vitabu vya wanadamu. Je, Mungu aseme mara ngapi kwamba watu wanamwabudu kwa maagizo ya wanadamu sio kwa maagizo yake? Sema mara ngapi? Kristo anayarudia. Isaya anayasema. Naweza kuna vitabu vinaitwa Shajara. Ndivyo wanavyosoma. Leo sijui ujumbe mkuu mtakatifu Bakita amesema hivyo. Hivyo vitu havipo kwenye Biblia, mtafute. Rosari ya mwaka huu, sijui kipindi cha novena. Ni maagizo ya wanadamu, vitafute kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hamna kitu. Hata kimoja. Je, Mungu anavisifia? Mwache Mungu aseme, ashutuma na mke. Kuna kipindi atachukua hatua. Je, furaha yangu nini? Furaha yangu ni kwamba watu waweze kujua kweli. Kwa hiyo sitanena nao kama kwa kuwasifia, lazima nionyeshe. Mungu akisema ole natumia ole.
Ili kusudi angalau wachache watakaoweza kugeuka wageuke wamuelewe Mungu wao. Hey, hakuna kingine. Hoja ya mwisho ni ndefu, nitagusa mistari michache mwenyewe binafsi nimechoka choka, lakini Mahubiri yanatufaa tu kwa kiwango kikubwa. Hoja ya mwisho ni ya 4, inaanzia mstari wa 15 mpaka 24. Kipande kikubwa cha maandiko inasema kumficha Mungu moyo wetu. Watu kumficha Mungu moyo ni kitu kibaya. Na lengo na sababu kubwa inayofanya Wakristo wakatae kusoma neno la Mungu ni katika jitihada za kuficha moyo. Kwa sababu neno la Mungu likishaingia moyoni, Biblia inasema ni nuru linaangaza. Sasa mtu anataka atulie kwenye kagiza kake eti mjue. Kwa hiyo lazima aepuke nuru. Anasema neno la Mungu anasema ni upanga unaokata kuwili, unaweza kufunua siri za moyo. Kwa hiyo dawa yake ni kuliweka pembeni. Kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 12. Anasema hivi. Mstari wa 15 anasema ole, ngoja nisome wote kusudi ni uguse wote kwa pamoja, nisibakize sehemu isiyoihubiri. Sio vizuri. Mstari wa 15 anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Hiyo namba kubwa ya Kristo kwa kweli. Nao husema ni nani atuonaye? Nani atujuae? Na ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga? Maneno Paulo anayarejelea kwenye kitabu cha Warumi mlango. Hii sura imerejelewa sana. Kristo amerejelea, Paulo amerejelea tena kwenye Wakorintho wa kwanza ile sehemu anaposema akili zao nitazikataa, na hapa Paulo pia anaparejelea habari za mfinyanzi na kitu kilicho alichokifinyanga kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 9 mstari wa 20 anasema hivi: Je, mstari wa 17, je, si muda kabla ya 17 anasema mstari wa 16 katika anasema je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo, kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, huku ni finyanga huyu, au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu. Anachotaka kusema ni kwamba Mungu ndio mfinyanzi wetu na muumba wetu. Anasema ni sawa na chungu kilichofinyangwa kianze kushindana na nani? Na mfinyanzi wake. Leo hii wanadamu waliofinyangwa na Mungu wanajaribu kushindana ufahamu. Ni wewe kufundisha somo linalosema kupigana miere kama vile kupimana ubavu na Mungu. Leo hii Wakristo kupitia vitu vinaitwa sayansi, kupitia vitu vinaitwa falsafa, si teolojia, wanapimana ubavu na Mungu. Kati ya Biblia na neno na sayansi kipi ni cha kweli? Hiyo ni sana kujaribu kushindanisha mfinyanzi na kilichofinyangwa, ndicho anachosema Mungu hapa. Nani ameelewa haya? Anaendelea. Mstari wa 17 anasema je, si muda mdogo uliobaki na Lebanoni itageuzwa kuwa shamba lizaalo sana, na lile shamba lizaalo sana litahesabiwa kuwa msitu. Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu wataona katika upofu na katika giza. Mungu ni mwenye rehema, anasema hivi, baada ya hili giza totoro, hii kelele kelele huku pishana pishana, itafika sehemu fulani nitaleta, anasema nitawamwagia roho upya. Sana sana Mungu anachokiongelea ni wakati Yesu Kristo anatawala. Nyakati zinakuja ambazo anasema kilichokuwa sehemu ya kavu itakuwa ina mimea, na sehemu iliyokuwa na mimea itakuwa kama msitu. Kama mtu alikuwa anajua Biblia kidogo, Biblia inasema ataijua zaidi. Hapo ni wakati tuko pamoja na Yesu Kristo kwenye utawala wa miaka 1000. Ndicho anachokisema kwenye kalenda ya Mungu hakuna hiyo hatua yoyote isipokuwa wakati anatawala Yesu Kristo. Anasema ndio kipindi ambacho kutakuwa na amani ya kudumu. Sio hii amani inayotengenezwa na majeshi yanayoua watu. Anakuambia eti wanalinda amani, kumbe wako wanaleta mauaji, wanaiba vitu vya watu, mataifa. Mstari ule wa 19 anasema wanyenyekevu nao wataongeza furaha yao katika Bwana. Hicho ni kipindi. Mungu anataka watu wanyenyekevu. Watu wanyenyekevu ni watu ambao ana uwezo wa kupiga magoti asubuhi na jioni, akajua kwamba ufahamu wake haumtoshi, TV yake haimtoshi, neno la Mungu ndio mtosha. Huyo ndio mnyenyekevu. Unasema ni mtu kama Daudi. Daudi anaenda anapiga mataifa maovu na nini, lakini anapiga magoti na msali, anamuomba Mungu, anashukuru Mungu. Anamlilia Mungu. Huyo ndio unyenyekevu. Anasema mstari wa 20 anasema kwa maana mwenye kutisha ameangamizwa. Hiyo ni shetani na mamlaka yake kama mpinga Kristo. Naye mwenye dharau amekoma. Leo hii dunia imejawa na dharau, leo tutaisema kwa undani. Nao wote watazamiao uovu wamekatiliwa mbali. Anachotaka kusema ni wale watu ambao maisha ya fujo na uovu na uonevu Ndiyo furaha yao. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao sehemu kubwa ya wanadamu sehemu ya haki kwao hawezi kukaa. Nieleweni. Yaani anakaa sehemu ambapo kuna dhuluma, fujo, kelele, mapigano na nini, hana ule unyenyekevu na utulivu furaha yake. Anasema hao watu watakuwa wamekoma. Hapa naongelea wakati wa utawala Yesu Kristo. Anasema hao wamfanyao mtu kuwa amekosa katika neno na kumtegea mtego yeye aonyaye langoni. Mtu ambaye mwenye kuonya ni mtu ambaye anawaelekeza watu kwenye njia zilizonyooka. Ni mtu kama nani? Ni kama haya maneno anasema. Anasema huyo wanamwekea mtego, hawamtaki. Wamkamate wamuondoshe. Ndio kimeandikwa huko. Leo hii akitokea mhubiri ambaye anahubiri kweli, hapindishi maneno, anakuwa adui wa walimwengu. Ndicho kimeandikwa. Na anasema na kumgeuza mwenye haki kwa kitu kisichofaa. Kuwa kitu kisichofaa. Yaani mwenye haki ndio anakuwa sasa aliyekataliwa, tupa huko mbali. Ndio anachokisema. Mstari unaendelea kwa 22 anasema basi Bwana aliyemkomboa Ibrahimu asema hivi, Mungu haki huyo, katika habari za nyumba ya Yakobo, Yakobo hata tahayarika sana sasa. Maana ni watu wamwaminio Yesu Kristo ndio taswira ya hiyo. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Anasema wala uso wake hautabadilika rangi yake. Maana yake huyu mtu hata tetereka hata haribika hana. Mstari wa 23 anasema bali atakapo waona watoto wake walio kazi ya mikono yangu. Watoto wake walio kazi ya mikono, hiyo ni lugha ya wokovu. Sisi tumekuwa watoto wa Mungu kutokana na kazi ya Kristo, kazi ya mikono ya Kristo ya wokovu wake, sio kazi yetu sisi. Anasema katika mikono katikati yake wao watalitakasa jina langu. Maana hao watamtii Mungu. Kulitakasa jina la Mungu ni kulitii jina la Mungu. Naam, watamtakasa mtakatifu wa Yakobo. Huyo ni Kristo. Anasema nao watamcha Mungu wa Israeli. Mungu yule ajulikanaye anaitwa Mungu wa Israeli, lakini Biblia inasema ni Mungu wa milele. Jina la utambulisho wake ilikuwa ni Mungu wa Israeli. Mstari wa 24 anasema hao nao wakosao rohoni mwao watapata kufahamu. Hao ni watu sasa ulimwengu uko jana makosa. Wakristo wengi tuna makosa. Lakini tutakapokuwa tumekombolewa, Biblia inasema hao watu wanaokosa rohoni mwao watapata kufahamu, watageuka, watakuwa wazuri sasa. Nasema na hao wanungunikao watajifunza elimu. Wakristo leo tuna tabia kunungunika. Yaani badala ya kumshukuru Mungu ametupa wokovu na nini, tunakuwa kama wajinga tunaonungunika mbele za Mungu. Jamani, tujifunze pia kutoka kumunungunikia Mungu. Tujifunze kumlilia Mungu, tujifunze kulia sio kunungunika. Kunungunika ni kushutumu, ni kuchukia wakati mwingine. Ngoja tuishie hapa kwa leo. Tumeelewa? Mungu awabariki. Tutaishia hapa. Tutapokutana tutakuwa kwenye mlango wa 30. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa mlango wa 29 Mungu tuliojifunza. Tuomba Baba makusudi yako yatimizwe katika waliosikia, walioko hapa, walioko mbali. Baba, barikiwe na kuinuliwa katika jina lako Kristo tumeamini yote na.